Never compete with a prideful person. Usishindane na mtu mwenye kiburi. Mtu mwenye kiburi kwa asili anaye mtu anayeshindana naye ni Mungu. Kwa hiyo ukishaona kuna mtu ana pride kwenye maisha yako na anakusumbua, nyamaza kimya. Watch. Kuna line imechorwa pale mbele na Mungu. Na Mungu alivyo, huwa akitaka kupiga anguko kubwa, hakupigii ukiwa bado mchanga, anakusogeza kwenye ukubwa. Unajua nikikunyanyua juu sana, alafu nikakuangusha, anguko lako linakuwa kubwa zaidi kuliko ukaangukia ukiwa hapa hapa chini. So watu wanaokuumiza, watu wanaokukwaza, unaweza kuona mbona unanyanyuka, mbona unazidi kunyanyuka? Tulia, anawasogeza juu ili akiwashusha kila mtu mjini asikie. God can wait for you in 10 years, anakuita tu namna hii, njoo. Kwa sababu tatizo la kiburi sio tatizo la nje, kiburi ni cha moyoni, kiko ndani, na hamna mtu mwenye kiburi anayeamini anacho. Kwanza ukimuonya anaamini unamuonea. Hakuna mwenye kiburi asiyelalamika kwamba anaonewa, wote wanaonewa, na siku zote atatafuta makosa ya anayemkosoa. Yaani wewe ukienda kumuonya mwenye kiburi, kwanza atakuangalia, hakusikilizi wewe, anasikiliza ulivyo navyo. Watu wenye kiburi hawasikilizi content, wanaangalia ulivyo navyo, wanaangalia ulivyo. Kwa akimpata mtu ambaye anaona amemzidi kinguvu labda ya uchumi na nini na nini, ndio kidogo anaweza akadraw attention yake. Ndio maana mahali pengine ukienda kuhubiri, wanataka kujua kwanza elimu yako ni wapi, wewe ni nani, umesoma paka wapi, una nini na nini, then ndo unaanza kuwahubiria, because they want to know, are you eligible to talk to us? That's pride. Mtu mwenye pride anataka wewe ujue kwamba wewe unaniambia nini, wewe mama unaendesha gari aina gani? Sprinter. Unajua nimepaka gari gani nje? Kama kweli ingekuwa hilo unalonionya ni la msingi, ungekuwa na range nilionayo. You see, kwa sababu unanipa ushauri mzuri, unajua eh? Kwa hiyo ushauri wako ungeutumia wewe ili usiwe na Sprinter, uwe na range. That's how pride is. Kiburi kinakuhukumu wewe kutokana na yale ulionayo.